Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa kukifanya wewe ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, mambo yamekuwa mengi sana na muda umekuwa mchache, kwa sababu watu wengi walikuwa wakijiuliza sana kutokana na vile vitu ambavyo watu wamekuwa wakiuliza kwamba Zari the Boss Lady anakuja lini, Zari the Boss Lady inakuwa hivi. Lakini at the end of the day, siku ya jana ambayo ilikuwa tarehe 5, Zari the Boss Lady aliweza kutia maguu yake katika nchi hii hapa ya TZ na kuweza kufika katika nchi hii hapa, kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja aliweza kushangazwa sana na kitendo ambacho kiliweza kutokea kwa Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz. So bwana, ni kama vile Zari the Boss Lady hataki kabisa kumuongelea Tanasha Donna Oketch kwa sababu Zari the Boss Lady anaonekana kama vile kumu appreciate sana na kumpenda sana Tanasha Donna Oketch, hivyo hataki sana kuvuruga ule upendo ambao Tanasha Donna Oketch amekuwa akimuonyesha Zari the Boss Lady, lakini pia fans wengi wamekuwa wakimpenda sana Zari the Boss Lady, hivyo wasingeweza kupenda ama wasingeweza kuona kama Zari the Boss Lady na Tanasha Donna Oketch wanaingia katika tafulani fulani hivi. So kitu hicho hapo ndicho ambacho kinaweza kusababisha kwamba Zari the Boss Lady asitake kabisa kumuongelea Tanasha Donna Oketch, kwa sababu siku zote unajua Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye ama ni msichana ambaye ni mpole sana, ni msichana ambaye kusema za ukweli hana mambo mengi, ni msichana ambaye anajielewa, ni msichana ambaye yani ana kila sifa ambazo ni nzuri sana na sifa ambazo watu wengi wamekuwa hawana. So kitu kama hicho ambacho amekuwa kikifanya Zari the Boss Lady, lakini pia Tanasha Donna Oketch, vimekuwa vitu ambavyo vikiwafanya mashabiki wengi sana kutaka kumwataki Zari the Boss Lady au kutaka kumwataki Tanasha Donna Oketch. So watu wengi wamekuwa wakisubiri kwamba Zari the Boss Lady labda aseme kitu fulani kibaya kwamba tayari ameshamchukua Diamond Platnumz moja kwa moja, lakini kitu ambacho kimekuwa kikiendelea na kikihappen ni kwamba Zari the Boss Lady anaonekana kuwa na maisha yake na hataki kabisa mtu mwingine aje kuingilia maisha hayo hapo, na ameendelea kufanya vitu ambavyo yeye anaamini kabisa kwamba kwake vitaweza kumfaa na vitaweza kumweka katika hatua fulani na kuhakikisha kwamba watoto wake wanakaa vizuri na wanaishi vizuri, wanakula, wanalala, na hicho ndo kitu ambacho Zari the Boss Lady anataka, lakini pia ndo kitu ambacho Tanasha Donna Oketch amekuwa. So Zari kutotaka kumwongelea Tanasha Donna Oketch kusema za ukweli ni ishara kubwa na ni ishara ni nzuri ambayo inamaanisha kabisa Zari the Boss Lady ni mtu ambaye yuko matured enough na anaelewa kitu ambacho amekuwa akikifanya, kwa sababu watu wengi waliamini kabisa labda atabwatuka, atabwata kutokana na situation ambayo inaendelea kati yake hapo na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kila mmoja amekuwa akiamini kwamba Tanasha Donna Oketch angeweza kuolewa na Diamond Platnumz, lakini kwa sasa hivi watu wengi wamekuwa wakithinki kwamba kitu hicho hapo kitaweza kutokea tena, kwa sababu Zari the Boss Lady ndio kama vile kasha ingia katika maisha mengine tena ya Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo kimekuwa ni kikubwa sana, lakini kitu hicho hapo kimekuwa kikileta picha tofauti tofauti kwa upande wa Zari the Boss Lady, lakini pia kwa upande wa Diamond Platnumz, lakini pia Tanasha Donna Oketch. So bwana, siri kubwa ambayo inaweza kuonekana katika suala la Zari the Boss Lady kutua kwa Diamond Platnumz ni kuonekana tu kwamba kila mmoja amekuwa amemisi mwenzake, kuonana, kufanya nini, lakini at the end of the day kikubwa ambacho tunaweza kusema kwamba ni siri kubwa sana, inawezekana maybe ni watoto ambao wameweza kuunganisha tena kwa mara ya pili kati ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, kwa sababu siku zote bana, mtu akishakuwa na watoto basi tena kila kitu kinakuwa kwa upande wake, kwa sababu kama mtu asingekuwa na mtoto maybe wasingeweza kuonana, lakini siku zote tunajua kabisa Diamond Platnumz ni mtu ambaye ameweza kuzaa na watoto wawili na Zari the Boss Lady. Kwa hiyo kila kitu kisingeweza kupeperuka tu from nowhere, bali kila mmoja alikuwa anategemea kama hili ambayo liliweza kutegemea kwa Zari the Boss Lady kuweza kutua katika kipande hiki hapa cha Tanzania, Bongo, Dar es Salaam. So Tanasha Donna Oketch bwana, watu wengi wamekuwa wakihisi kabisa kwamba atakuwa amechukia kutokana na swala hili hapa la Zari the Boss Lady kuja katika kipande hiki hapa cha Tanzania, lakini bwana, kwa jinsi watu wanavyomjua Tanasha Donna Oketch, sidhani kama ina ukweli wowote ama ina chochote ambacho kusema za ukweli mtu unaweza kusema eti kwamba it is true kwamba eti Tanasha Donna Oketch atakuwa amechukia, lakini lazima tu utambue kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao lazima uelewe kwamba ni watu ambao wanajielewa sana na wanaharakati zao. Kwa hiyo asingeweza kuleta mdomo au angeweza kumind kwa small things, kwa sababu kila mmoja anajua the way Tanasha Donna Oketch yupo, na hilo hapo lipo wazi kwa kila mtu ambaye amekuwa akimfuatilia Tanasha Donna Oketch kwa muda mrefu sana, amekuwa vile vile mida yote. So bwana, ukubwa wa Zari the Boss Lady ama umri ambavyo umemtupa Zari the Boss Lady imekuwa kama vile ni weakness kubwa sana kwake, na watu wengi wamekuwa wakimwataki sana kutokana na ule ukubwa wake, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikimfanya Tanasha Donna Oketch awe na fans wengi sana na watu wengi wawe wanampenda sana Tanasha Donna Oketch kuliko Zari the Boss Lady, kwa sababu ni kama vile ni mtu ambaye anaweza kumudu ile mikiki mikiki ya Diamond Platnumz, kwa sababu ni bado ana damu changa, ana damu mbichi kabisa. So ndio maana watu wengi wamekuwa wakimwangalia sana Tanasha Donna Oketch awe katika mikono ya Diamond Platnumz, lakini sio Zari the Boss Lady. So kitu hicho hapo bana kimekuwa kikimkosesha sana raha Zari the Boss Lady, na ndio maana tumeona watu wengi wamekuwa wakimsema sana na wakimwataki sana kwa sababu hiyo hapo. Mtazamaji wangu, nina imani kabisa umeweza kupata ile update ambayo wewe ulikuwa ukitamani na ukitaka kuipata. So ni kusihi tu kwamba unaweza kudrop comment yako hapo chini na kusema kitu gani ambacho utakuwa una think au unawaza nini au una kitu gani ambacho unahisi kabisa kitaweza kujenga. Ongea kwa lugha fulani hivi ya staha yenye kueleweka, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.